Mheshimiwa, unajua huyu ni mama yako, unasemanga huyu ni mama yako. So leo naipokea mama yako leo,
Leo nimekuja kupokea mamangu.
na kuna watu wamemchimba, sijui una message gani kwao?
Unajua wanamchimba kwa nini? Kwa sababu ile kiwango iko na gavana hawezi wakafikia, na hakuna mtu mwenye ajui gavana ni namba 3 kwa Kenya.
Hata
Unajua mimi si kusoma, lakini najua ni country 47 countries. Si ni 47?
Yes. Yeah.
Imagine mama yetu ako county.
County. Yes.
Imagine mama yetu ni namba 5. Tukimaliza mwaka huu atakuwa namba ngapi kwa kazi? So nimekuja kumreceive.
Wow. Okay. Juzi tumekuona pale kama festival umetisha kabisa. Sijui wewe una siri gani wewe?
Unajua mimi kitu ya kwanza kama ni kazi najituma. Na kitu ya pili, hata kama si kusoma niko na managers which they are managing my things.
Kweli kabisa kabisa.
Yaani wenye wana manage me.
Yes. Yes.
So kwa sababu hiyo inaitwa Kamba Festival.
Yes.
Nilienda kama Mkamba. Sikuenda kama kabila ingine.
Yes. Kabisa.
Nilienda kama Mkamba. Ndio maana nimetrend.
Wewe kutosoma unafanya vizuri kwa industry pako unatishia wale wamesoma. Wewe unajifeel aje?
Sasa Mungu achaguangi mtu ambaye alisoma. Mungu anachaguanga mwenye anataka. Na mimi niko na tofauti na hao wenye walisoma. Juu wao walisoma, mimi si kusoma, niko juu sana, niko mbele kabisa. Biblia inasema nitakuamsha ukae kiti moja na wafalme. Sasa hii nimekujia nani?
Governor.
Nakujia ngama. Si waende waendee mangama ni namba 1.
Kanivo alikuwa namba ngapi? Hebu nisalimie mtu wangu. Wanaume wanajikazanga hivyo, si ndio?
Watu ni kujikaza.
Na Ndege, nani huwa anakudress vizuri hivi mpaka unakaa
Hapa na Machakos County.
akiangaiwe? So
Kanivo alikuwa namba 1.
unaambiaje mama kwa wale wanampiga vita? Una ujumbe gani?
Mimi namwambia asijipiganie. Mtu akizaa na watoto hawa kuna watoto wakubwa.
Yes.
Na unajua kuna wakati tunasema kuna kiwango mtu hufika kama alikuwa anachapa na mume wake. Mume wake anaweza kumuongopa. Juu ukichapa bibi yako na mko na watoto wakubwa utachapwa.
Yes.
So mama arelax, watoto wampiganie. Mimi niko nitatoka.
Kabisa. Na ubembelezi.
Nitatoka.
Na ubembelezi.
Nitaambia Wakamba na Wakamba wananisikia. Na wale watu wanaongelelea mama, I want to tell you this.
Yes, tell them.
If you are man na uko na akili, una akili nzuri na akili yako sio ya mtoto. You are not supposed to talk about ladies.
Yes.
If you are talking about na unachapa mwanamke, you are stupid. Mwanamke sio mtu wa kuchibwa. Si uende mwambie you are smart, you are wonderful, unapendeza na akupe chenye unataka. Au kama wewe ni mwanaume uko na kidevu, uko na akili, eh? Alafu unaenda kuchiba mwanamke. I'm telling you, if you are the one and you are a man, unachiba ngabana, you are more, you are stupid. Hata sio wewe kuenda. I am better than you.
Really?
Na ubadilike. Wenye tunataka kusikia wenye wanagombana, wache wanawake kwa wanawake, lakini mimi
So na pale kwa Kamba Festival.
Nimeona ngabana nani dress kamba yanga. Na kana mwe mama ndio balocha. Ambia ndio America nona.
So Ndege, tukimalizia, mbona tu kuona Kalonzo kama kwenye Kamba Festival?
Kalonzo mimi sijui kama alikuwa amealika, sijui kama alikuwa ameshikana, I don't know.
So okay, mafano wako atarajie nini sasa kutoka sasa? Unawapangia nini?
Nawapatia nyimbo ya gavana.
Yes.
I'm going to release a very strong song ya traditional ya gavana.
Yes. Na Ndege umetengeneza jina sana Ukambani. Do you think wananchi hawajai ku request wa present kama hata kama ni County Assembly of Machakos ama kwa kiti yoyote ya kisiasa yoyote wa present?
Kurepresent aje? Kurepresent.
Hawajai kushawishi yani usimame kiti yoyote ya kisiasa katika Machakos.
Kuelewa. Mimi nisimame.
Juu umetengeneza jina. Yeah.
Sielewi.
Yaani unajua wewe Ndege, Umetengeneza jina sana Ukambani.
Hebu Mimi Mungu hakunipea jina nigombee kiti.
Yes.
Sawa. Lakini nitakuwa nasimama na wenye wako kwa kiti.
Okay.
Mimi Mungu alinipea jina nitetee wananchi.
Okay.
Mtu kwanza mimi ndio nafanya kusikanisha mamboma. Waimbaji wakifukuza mabibi zao na wasikanisha.
Wow. Kabisa.
Mtu anamwambia ukikosa kuendea bibi yako linatoka.
Ati watu wakiachana. Kwa hivyo wewe hujaitwa katika mambo ya kisiasa but umeitwa katika uto wa kazi ya Mungu tu.
Ukiona wakati utaona mtu ni mwimbaji alafu anasema anahitaji kiti, huyo hakuwa ameitwa.
Si kuna rafiki yako alikuwa ameitisha, unamjua?
Mimi sijui kama alikuwa ameitisha, ni kila mtu ana mambo yake. Lakini mimi siwezi, Mungu alinipea kudansi na kuimba.
Hebu watingishie tena.
Kwenda kusema nataka ya MCA, MCA I can't. Wacha mwenye ako na hiyo ni talent ya kusimamia watu, wacha itishe, lakini mimi siwezi.
Iko ndani.
Sawa.
Hebu watingishie wajui ni Ndege bwana. Sawa.
Kwamba umekwenda kufanya kuangalia
Fire engine machines and I got, yeah.
fire engine Ulipata mbili. Labda tuambie ni hela ngapi ambazo tunazungumzia hapa? Na ni fire engines ngapi ngapi?
Hapana, hiyo ni donation. Hiyo ni donation nimepata.
Oh, ni donation.
That is donation nimepata.
Cha pili, mheshimiwa, uta realize kwamba kumekuwa na propaganda ambayo umezungumzia. Mimi kama mwanahabari ili niweze kuwa na taarifa ambayo ni safi ama ambayo ni factual.
Yes.
Kumekuwa na tetesi kwamba kulikuwa na kukamatwa ughaibuni na kwamba kuna hela fulani ambazo zilikuwa zimeweza kushikwa. Labda kuweka mambo wazi na kuweka mambo clear kwa wale ambao labda wana
Sasa yule alitokana na hiyo ni nani? Si aje aseme nilibebea wapi nikapita wapi. Hii airport ya Kenya, hata wacha ya huko airport hapa, hii airport tutapita aje na hiyo pesa yote? Haya, uende Dubai transit, uende UK. Mimi bwana nimekaa ughaibuni mbele ya miaka 10 years. Nimesomea huko. Bwana yangu alikuwa citizen wa United Kingdom. Kuna vitu mtu hawezi kufanya. Kama unamuogopa Mwenyezi Mungu, kuna vitu hawezi kufanya.
Ina maana kwamba kuna propaganda fulani ambayo inaendelea. Ni akina nani hawa? Labda tuambie.
Tutajuana kotini. Tutajuana kotini. Tutajuana kisheria. Tutajuana kisheria, mtu aseme ilikuwa wapi na ilikuwa wapi na ni wapi. Tunaelewana? Na hiyo pesa hata ukitoa Central, hii itatoka wapi? And no matter tamu. Hata nimeongea Kikamba. Na kama ningeshikwa, let me ask you, am I not a government official? Am I not a state officer? And I'm also a national figure?
Yes.
If I was, and I have a diplomatic passport. If I was caught in the UK, who would be the first person to know? The ambassador.
Yes.
And then the ambassador would inform the Kenyan government. So hiyo ni ujinga tu. Na Kibaki alisema watu wengine ni wakumbavu. Kwani wakumbavu? Na hao, you know what I say? You know, some of these men are really going below the belt. Tunaelewana? And mimi ni mwa mundu mukati. Thank you guys.
Thank you.
Uko sawa? Endelea sawa. Ule jamaa rafiki yetu alitukuaga pamoja alituachaka kabisa. Alikuwa anaitwa nani? Walter. Eh?